Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, klabu ya Yanga imetangaza kumsajili mchezaji kutoka huko nchini Ubelgiji. Kocha Luc Eymael ameweza kulieleza hilo. Sasa kabla sijaanza kukutaarifu taarifa hiyo, nikasema sio mbaya tuweze kukumbuka wachezaji ambao waliwahi pita ndani ya Yanga ambao ni wazungu. Je, waliweza kufaulu? Je, na mchezaji huyu ambaye anataka kusajiliwa na Yanga, je, atafaulu? Hebu tukumbuke wazungu ambao walishawahi kuchezea ndani ya Yanga. Bwana, unamkumbuka goalkeeper Ivan Knezevic? Kwa wale ambao wameanza kushabikia mpira kitambo, basi watakuwa wanamkumbuka golikipa huyu Ivan Knezevic. Alipita Yanga mwaka 2012. Baadaye akaondoka Yanga na kujiunga klabu ya Metalurg Sita, baadaye akacheza FK Novi Sad ya Serbia, Beosini, baadaye akacheza Prolete ambayo ndio anakipiga mpaka sasa hivi. Unamkumbuka golikipa huyu? Je, ni kitu gani hasa ambacho kinakukumbusha kutoka kwa golikipa huyu Ivan Knezevic? Ni mzungu kutoka Serbia huyu. Mzungu mwingine ambaye aliwahi kuchezea Yanga, Obren Sikovic, naye huyu ni golikipa. Alipita Yanga msimu wa 2010, baadaye akasajiliwa na Azam FC. Baada ya kutoka Azam akasajiliwa na HCM City, akachezea FK Mladost City, akachezea Blackburn Rovers ya South Africa, akachezea Swallow, baadaye akachezea Baka, baadaye akachezea FK Mora ya huko Sweden, baadaye akacheza Radnik, baadaye akacheza Hajduk, baadaye akacheza FK Bratislava ambao mpaka sasa ndio anaoichezea. Huyu ni Obren Sikovic. Unamkumbuka golikipa huyu? Kwa wale ambao 2010 walikuwa wanazidi kushangilia soka la Tanzania, basi wanamkumbuka vizuri. Hatukukaa vizuri msimu wa 2014 2015. Kocha Mark Maximo ambaye alifundisha Yanga msimu huo akamsajili Andre Marcel Ferreira Coutinho, akamsajili Gerson Santos Santana Jaja. Mpaka sasa hivi Santos Santana Jaja haeleweki yuko wapi, kwa sababu hakuna chochote ambacho kinamueleza mitandaoni. Mpaka sasa hivi watu wengi hawaelewi kuhusiana na Gerson Santos Jaja. Alikuja mechi ya kwanza alitakata kwelikweli, mechi ambayo walicheza na Azam. Baada ya goli lake lile la kisigino, goli la kiufundi lile ambalo alimtungua golikipa Mwadini, ama kweli wa Yanga wakajua wamepata striker, lakini kwenye ligi jamaa akacheza ovyo, baadaye akatemwa. Andre Marcel Ferreira Coutinho huenda ni moja ya wachezaji ambao hata sasa hivi ukimwambia mwana Yanga Andre Coutinho vipi unataka arejee, atakwambia fresh tu, kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuweza kufunga faulo. Alisajiliwa na Yanga akitokea Tobate ya huko Brazil. Msimu wa 2014 2015 alichezea Yanga, baadaye akajiunga na Lakine, akacheza Nongbua, akacheza Al Nassr Benghazi, akacheza Maraba ya Brazil, akacheza Al Sahel, baadaye akajiunga na Antuaya United ambayo mpaka sasa hivi ndiyo anayoichezea. Andre Marcel Ferreira Coutinho ni mmoja wa wachezaji ambao wameonyesha uwezo wa hali ya juu. Ukitaja wageni ambao wameonyesha uwezo, basi Andre Marcel Ferreira Coutinho huwezi ukamwacha kwa sababu alikuwa na umahiri mkubwa na faulu zake zile mahiri. Sasa hilo halikutuleta hapa, ila nilikuwa tunakukumbusha wewe mfuatiliaji wa Swahili Media uweze kutambua ni wazungu gani ambao walishawahi pita Yanga. Sasa turudi kwenye taarifa rasmi. Kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Mbelgiji Luc Eymael ameweka wazi kuwa amepanga kumsajili mshambuliaji raia wa Ubelgiji Andrea Ferreira mwenye umri wa miaka 28 anayekipiga katika klabu ya Royal Francis Borains ya nchini Ubelgiji katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya kuimarisha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Ikumbukwe kuwa kwa sasa Luc Eymael yuko nchini Ubelgiji ambapo alirejea baada ya ligi kuu bara kusimamishwa kutokana na mlipuko wa maambukizi ya virusi vya corona. Luc Eymael Amesema kuwa amepanga kumsajili mshambuliaji huyo ambaye atakuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya Yanga, na tayari aliwaachia viongozi wa Yanga jina la mchezaji kwa ajili ya kukamilisha dili hilo mapema kabla ya kuingia kambini kujiandaa na ligi ya msimu ujao. Luc Eymael aliongeza kuwa dili hilo huenda likakamilika kirahisi kwa sababu amewahi kumfundisha mchezaji huyo wakati yupo nchini Afrika ya Kusini. Unajua Yanga inahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye ni hatari sana kwa timu pinzani, na nimepanga kumsajili mshambuliaji huyo Andréafileccia. Sasa sikutaka niishie hapo. Wewe ambaye unafuatilia Swahili Media uweze kumfahamu kiundani Andréafileccia ni nani na ametoka wapi. Je, uwezo wake unaweza ukainufaisha klabu ya Dar es Salaam Africans? Andréafileccia alizaliwa tarehe 6 Desemba 1991. Umri wake ni miaka 28. Alizaliwa huko Mons, Ubelgiji. Ana urefu wa mita 1.80 ambao ni sawa na futi 5 na inchi 11. Nafasi anayocheza ni mshambuliaji. Timu anayochezea kwa sasa ni Francs Borains. Sasa kabla ya kujiunga na Francs Borains alipita wapi? Andréafileccia aliwahi kucheza timu ya vijana ya Feyenoord mwaka 2008, ambapo 2009 alipandishwa Feyenoord lakini hakufanikiwa kucheza. Baadaye 2010 akapelekwa kwa mkopo ndani ya klabu ya Excelsior. Alicheza michezo 8 hakufanikiwa kufunga goli lolote. Baadaye 2012 La Louvière Center ilimsajili mshambuliaji huyo huko nchini Ubelgiji, ambapo mechi 44 alifanikiwa kuichezea klabu hiyo na kufanikiwa kufunga mabao 10. Baadaye 2014 akajiunga na Free State Stars ya nchini Afrika ya Kusini. Mechi 15 alizocheza alifanikiwa kufunga mabao 6. Baadaye 2016 akajiunga Maritzburg United ambayo alicheza mechi 44 na kufunga goli 7. Sasa hapo ndipo alikokutana na kocha Luc Eymael. Baadaye 2019 Francs Borains ndipo ikamsajili. Sasa nimemfuatilia kiundani mchezaji huyu, nimeona ni mchezaji ambaye amekuwa anafunga sawa, lakini uwezo wake pia si mkubwa sana, lakini ukicheza nchini Afrika Kusini na ukaweza kufunga magoli kwa mechi 15 kwa kufunga goli 6, maana kwamba ni striker ambaye yuko vizuri. Kwa hiyo si wa kumdharau kusema kwamba yanaweza yakaja yale yale ya Gerson Santos Santana Jaja ambaye alifeli kwa kipindi hicho. Lakini tuliona Andre Marcel Ferreira Coutinho aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Sasa itakuwaje mshambuliaji huyu akijiunga na Yanga? Je, ataonyesha uwezo ambao anauongelea kocha Luc Eymael au ndo yale yale ya Gerson Santos Santana Jaja? Tusubiri tuone ni kitu gani hasa ambacho kitatokea kwa mshambuliaji huyu. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.